Kwa upande wa Tanzania, muuguzi bado maslahi yake siwezi kusema yanatosha kwa ukubwa wa kazi, na sidhani kama yatatosha, ila tunatakiwa kuwa tunayaboresha tu kwa kadri Mungu anavyotusaidia. Hatutakaa tuweze kuwalipa mshahara katika sekta ya afya watumishi utoshe, kwa sababu wanatanguliza maisha yao. Angalia kwenye COVID tunapopambana sasa hivi, wao wako mstari wa mbele, wanatangulia wao, wengine wanapata magonjwa mle. Kwa hiyo ni kazi ya huduma ambayo na sisi tuiangalie pia kijicho la huduma, kuwatia moyo. Tutafanyaje sisi? Nimesema sisi Tanzania hapa kwenye idara ya wauguzi ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeipandisha, sio kitengo, ni idara kamili, ina mkurugenzi kamili. Tutahakikisha hawa watu wa ECSACON walioko Tanzania tunakuwa tunawashirikisha kwenye vikao vyetu vya wizara ili tuendelee kuzishika vizuri zile changamoto zao. Tukienda kwenye mkutano unaofuata, basi Tanzania tuwe na kitu cha mfano zaidi, ukiacha tu kuisimika idara ya uuguzi na mafanikio mengine tutakaochangia kwenye nchi zingine.
Mimi kwa majina naitwa Ibrahim Mgo, ni mratibu wa kongamano hili katika ngazi ya taifa na pia ni makamu wa rais wa Chama cha Wauguzi Tanzania. Tumekuwa waandaji wa kongamano la 14 la ECSACON, ambao ni kongamano la kimataifa linajumuisha nchi za Afrika Mashariki, Kati na Kusini. Kiuguzi na ukunga zinatakiwa kutolewa kwa njia ya kisayansi kutokana na tafiti zinasema nini katika hizo huduma, ambazo katika kongamano hili tumekwisha kuanza mazungumzo na tayari mawasilisho mengi yatatolewa kuanzia kesho, kwamba kuna mawasilisho juu ya kuondoa vifo vya mama na mtoto, vifo vinavyotokana na uzazi. Hilo litazungumziwa. Lakini pia kuhusu magonjwa yasiyoambukiza. Lakini pia tutakuwa na mawasilisho yanayohusu ugonjwa wa corona, Uviko 19. Hasa ukiangalia kwa mfano sasa hivi shida kubwa tunayo, kuna vifo vya mama na mtoto, vifo vinavyotokana na uzazi vinaongezeka. Sasa sisi kama wauguzi ambao tunahusika, wauguzi na wakunga ambao tunahusika katika hili, ni lazima tuje na mkakati, tunaendaje kuvimaliza hivi vifo vinavyotokana na uzazi, vifo vya mama na mtoto. Ndio lengo hasa la kongamano hili, tukutane, tujadili, tuone ni namna gani tunaweza tukapunguza vifo vinavyotokana na uzazi kwa kupeana maarifa. Kwa hili wataalamu tunapata elimu hiyo, lakini pia kuna wajibu kwa wananchi ambao nafikiri nyinyi waandishi wa habari ndio mna nafasi kubwa kupeleka ujumbe huu. Wazingatie yale ambao wanaelekezwa wa mama wanapohudhuria kliniki, umuhimu wa kuhudhuria yale wanaoambiwa ndio msingi hasa wa kuondoa hivi vifo vinavyotokana na uzazi.